Kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Mkadam Hamisi Mkadam amesema kuwa jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio la moto katika eneo la Kiponda mjini Unguja. Kamanda Mkadam amesema moto huo umeteketeza nyumba ya ghorofa mbili ambayo inakaliwa na familia nne na kusababisha hasara kubwa.
Juu iliungua, bidii za kuzima zilifanywa, lakini moto ulivyokuwa mwingi, na niseme kwamba ile nyumba kubwa ndefu, moto kwa kila mahala, pengine vitendea kazi vyetu havikuwa vya kutosheleza kuzima huku na huku, lakini pia kwa sababu ya mazingira ya pale mahala ni vichochoroni, hakuna ule uwezo na urahisi wa gari kwenda na jingine likarudi. Kwa hiyo pia kulikuwa kuna mikwamo hii na ile. Moto ulianzia juu ukaingia ghorofa ya kati, yani ghorofa ya kwanza au niseme ya pili, ukaja kwenye ground floor. Maeneo yote moto uliwaka na ukaja ukazimwa chini, ambapo chini hakukuteketea sana kama kulivyoteketea juu kabisa na ile ghorofa ya kati.
Moto huo unadaiwa ulianzia ghorofa ya juu na kusambaa nyumba za jirani pamoja na maduka yaliyopo karibu na nyumba hiyo, ambapo uchunguzi wa awali haujaweza kubaini chanzo cha moto huo. Kufuatia tukio hilo, Kamanda Mkadam ametoa wito kwa mamlaka ya Mji Mkongwe kuweka njia mbadala ya kuweza kuweka vifaa vitakavyosaidia kufikisha huduma za uokoaji kwa urahisi pindi matukio kama hayo yanapojitokeza.